Qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunazungumzia kuhusu wasia miongoni mwa wasia za Qur'ani, na tuko katika wasia ya pili ambayo imetajwa katika Surati Nisa, na ni wasia ambayo inatuhimiza kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika bila shaka tumewahusia tuliowapa kitabu kabla yenu na nyinyi, anittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaona maana mbalimbali za taqwa kulingana na kauli mbalimbali ya wanachuoni. Tunazungumzia pia tukaona sehemu ambazo kwamba imetajwa ndani ya Qur'ani. Hakuna sura miongoni mwa sura za Qur'an ila utapata ndani yake kuna amri. Mwenyezi Mungu anaamrisha watu wamche Mwenyezi Mungu, au anahimiza au inabainisha thawabu ya uchamungu. Tukaona katika amri ya qisas Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun. Tukaona katika amri ya wasia, kutiba alaykum idha hadara ahadakum almaut in tarakat khayran alwasiyatu lilwalidaini walaqrabina bilma'ruf haqqan 'ala almuttaqin, ni haki kwa wacha Mungu. Tukaona katika aya ambayo inaamrisha kufunga, Mwenyezi Mungu alipoamrisha lamma shar'a siyam liibadi, alipoamrisha kufunga kwa waja wake, wa faradhahu alaihim, na akafaradhisha juu yao, wadaha anna hadhihi alibada, akabainisha hii ibada tuthmiru taqwa fil qulub, ibada ya kufunga inatoa matunda ya uchamungu katika nyoyo, watujlibu alkhashya fi nufus, na inaleta uchamungu na uoga katika nafsi, wa haithu tad'u ila muraqabati llahi fi kulli hal, na inapelekea katika kumfanya mtu kumwogopa Mwenyezi Mungu katika kila hali. Wa hadha yuaddi ila hirasati nufus wal arwah, na hii inapelekea katika kuchunga nafsi na roho na viungo kutokamana na maasi na madhambi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaona katika pale pale hizo aya ambazo kwamba zinazungumzia siyam, Mwenyezi Mungu aliposharaa lahum ibahata zawjat, alipoweka sheria kuwa ni halali kwenu kuwaingilia wake zenu usiku wa Ramadhani, wa abaha lahum at'am, na akawahalalishia chakula na kunywa usiku wa Ramadhan hata alfajr, mpaka wakati wa alfajiri. Wadaha bi anna dhalika thamaratuhu taqwa Allahi wa muraqabatuhu, akabainisha kuwa matunda ya hayo yote ni uchamungu na kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, fala taqrabuha, musikurubie. Kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun, Mwenyezi Mungu anabainisha aya zake kwa watu ili wapate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walamma shar'a Allahu qitala al-kuffar, na pia Mwenyezi Mungu alipoweka sheria ya kupigana na wale ambao kwamba ni maadui wa Waislamu, kasema wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, mcheni Mwenyezi Mungu na mutambue Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wacha Mungu. Hii katika kila sheria Mwenyezi Mungu ameweka ndani yake ucha Mungu. Walamma farada alhajja wal umra wa amara biitmamihima, na Mwenyezi Mungu alipoamrisha, alipofaradhisha ibada ya hija na umra na kukamilisha, wadaha ba'd alahkam almutaalliqa bihima, na akabainisha baadhi ya hukumu ambayo kwamba inaambatana na inashikamana na haji na umra, akasema wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, Sema mcheni Mwenyezi Mungu na mumtambue Mwenyezi Mungu, yeye ni mkali wa kuadhibu. Walamma bayyana Allahu ta'ala mawaqita alhajj, na Mwenyezi Mungu alibainisha nyakati au miqat, zile mipaka za hija, akaamrisha bitazawud min attaqwa, akaamrisha watu kubeba zawadi ya taqwa na kujiandaa na uchamungu, akisema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Watazawadu, bebeni zawadi, bebeni akiba ya uchamungu, fa inna khaira zadi taqwa, hakika bila shaka akiba na zawadi iliyo bora ni uchamungu. Wattaquni ya ulil albab, na muniogopeni enyi wenye akili. Naangalia ibada zote ndani yake inamalizika na uchamungu. Walamma bayyana Allahu ta'ala ba'd al-ahkam, na Mwenyezi Mungu alipobainisha baadhi ya hukumu tataallaqu bitalaq, ambayo inaambatana inafungamana na talaq, amara bitaqwa, pia Mwenyezi Mungu anaamrisha ndani yake uchamungu. Yani mume na mke wanapoachana wazingatie uchamungu ndani yake. Naangalia hizo aya, Mwenyezi Mungu anamaliza wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Mwenyezi Mungu anasema mcheni Mwenyezi Mungu na mutambue kuwa Mwenyezi Mungu kwa kila kitu anajua, ni mjuzi. Walamma bayyana ahkama ar-radha wama yataallaqu bihi amara bitaqwa, Mwenyezi Mungu alipobainisha hukumu ya kunyonyesha mtoto na ya mambo ambayo kwamba yanafungamana na mambo ya uzazi na malezi ya mtoto, Mwenyezi Mungu akamalizia aya akisema wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basir, mcheni Mwenyezi Mungu na mtambue kuwa Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo kwamba mnayatenda anayaona. Walamma mtanna Allahu ala ibadihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipo neemesha kwa waja wake, alipokuwa anajitambulisha na kuwa na neema juu ya waja wake, anasema bitahlili tayibat, alipowahalalishia mazuri, wa ibahati taami ahli alkitab, na kuhalalishia Waislamu chakula cha ahli alkitab, liyuallifa baina qulubihim, ili aunganishe baina ya nyoyo zao, wa yukhafifa ala almuslimin, na akawakhafifishia Waislamu biibahati nikahati almuhsanati min ahli alkitab, kuhalalisha kuwaoa wanawake wenye kujihifadhi katika ahli alkitab, wa ibahati istadatihi alkilab, na kubainisha yale ambayo kwamba mastadathu alkilab, yale ambayo kwamba mbwa yamewinda katika mambo ya halali na ndege na mengineo. Baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamaliza hukumu za hizo zote akisema wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha sari'ul hisab, Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Thumma an'ama Allah ala almu'minina bi ni'mati at-tahara wal wudu, kisha Mwenyezi Mungu akawaneemesha waumini neema ya kujitahirisha na kutawadha na tayammum. Mwenyezi Mungu pia hizo aya zote anamaliza na ucha Mungu, wattaqullah, akisema mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu anajua yale ambayo kwamba yanafichwa ndani ya vifua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuharamisha riba akawaita viumbe vyake kwa wito wa kiimani, kisha akawaamrisha na uchamungu akisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini iman kamili, la taakulu riba, musile riba adhaafan mudhaafa, kwa wingi, wattaqullaha la'allakum tuflihun, na mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kufaulu. Wattaqun nara allati uiddat lilkafirin, na jikingeni na moto ambayo, au ogopeni moto ambayo imeandaliwa wale wasioamini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walamma haramahu alayhim Wajaalahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaharamishia watu riba na akajalia yule ambaye anaiacha, wayatruku min almu'minina alhaqiqiyin, nasema wale ni katika waumini wa kweli. Faqala lahum amiran bittaqwa, akawaambia na kuwaamrisha ucha Mungu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wadharu ma baqiya min arriba, na muache yale yaliyobakia katika riba, in kuntum mu'minin, kama kweli nyinyi ni wacha Mungu au kama kweli nyinyi ni waumini. Hii ni jambo ambalo kwamba tumeangalia katika baadhi za aya na hukumu mbalimbali inamalizika na ucha Mungu, inaonyesha umuhimu wa wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya watu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha attaqwa hadafun amun bu'itha min ajlihi rusul, taqwa, ucha Mungu ndiyo malengo ya kijumla ambaye wametumilizwa kwa ajili yake watume. Inna taqwa kanat wasiya jamiu al-anbiya wal mursalin li aqwamihim, taqwa ndiyo wasia ya watume wote na manabii wote kwa watu wao. Liannaha alhadafu al-am, kwa sababu taqwa ndiyo malengo ya kijumla alladhi bu'itha min ajlihi rusulullahi alayhimus salatu wassalam, ndiyo malengo makubwa ambayo walitumwa kwa ajili yake watume na manabii. Fahadha awwalul anbiya, huu ni mwanzo katika manabii. Yusi qaumahu, anahusia watu wake bitaqwa Allahi azza wa jal, kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kadhabat qaumu nuhin almursalin, wamekadhibisha watu wa Nuh watume. Idh qala lahum akhuhum nuhun ala tattaqun, ndugu yao Nuh akiwaambia enyi watu wangu, ala tattaqun, je, hamchini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamumuogopi Mwenyezi Mungu? Inni lakum rasulun amin, mimi ni mtume mwaminifu kwenu. Fattaqullaha wa ati'un, mcheni Mwenyezi Mungu na munitii, munifuateni. Wama as'alukum alayhi min ajr, na mimi siwaombi malipo. In ajriya illa ala rabbil alamin, malipo yangu iko kwa Mola wa walimwengu. Fattaqullaha wa ati'un, mcheni Mwenyezi Mungu na munitii. Wa hadha huwa sayyiduna Hudun yusi qaumahu biha, na Sayyiduna Hud alayhi salam anawahusia watu wake na uchamungu akisema kadhabat adunil mursalin, wamekadhibisha qaumu Ad watume. Idh qala lahum akhuhum, kumbuka pindi ndugu yao Hud akiwaambia ala tattaqun, je, nyinyi hamuogopi Mwenyezi Mungu? Inni lakum rasulun amin, mimi ni mtume mwaminifu kwenu. Fattaqullaha wa ati'un, mcheni Mwenyezi Mungu na munitii. Wa hadha huwa sayyiduna Saleh, huyu ni Nabii Saleh alayhi salatu wassalam. Yusi qaumahu biha, anahusia watu wake kwa uchamungu akisema kadhabat thamudul mursalin, wamekadhibisha Thamud watume. Idh qala lahum akhuhum Salihun ala tattaqun, kumbuka pindi ndugu yao Saleh akiwaambia je, hamumwogopi Mwenyezi Mungu? Inni lakum rasulun amin, mimi kwenu ni mtume mwaminifu. Fattaqullaha wa ati'un, mcheni Mwenyezi Mungu na munitii. Wayadhkuru bini'mati llahi alayhim wayudhakiru, na anawakumbusha na neema ya Mwenyezi Mungu juu yao. Thumma yukarriru wasiyatahu bittaqwa, kisha anakariri tena wasia ya uchamungu akiwaambia fattaqullaha wa ati'un. Wa hadha huwa sayyiduna Lut, huyu ni ndugu yetu Lut, sayyidina Lut alayhi salatu wassalam. Yusi qaumahu, anawahusia watu wake na uchamungu akisema kadhabat qaumu Lutin almursalin, Mwenyezi Mungu anasema walikadhibisha qaumu ya Lut watume. Idh qala lahum akhuhum, kumbuka pindi ndugu yao Lut akiwaambia Ala tattaqun, je, nyinyi hamchi Mwenyezi Mungu? Hamuogopi Mwenyezi Mungu? Inni lakum rasulun amin, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mwaminifu. Fattaqullaha wa ati'un. Hawa ni baadhi ya watume ambao tukiona wote wanawahusia watu wao kwa ucha Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiyo khatamul anbiya wal mursalin anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini iman kamili, mcheni Mwenyezi Mungu haki ipasavyo kuuchiwa Mwenyezi Mungu, na wala tamutunna, wala kifo isiwapate ila katika hali wa antum muslimun, na nyinyi ni wanyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika wasia ya pili ndani ya Qur'an ambayo inahusia na uchamungu, na tukaona maana ya uchamungu, tukaona aya ambazo kwamba zinazungumzia uchamungu, tukaona ni malengo makubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumuliza watume ili walinganie katika uchamungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.